Siku chache tu tangu kufanyika kwa zoezi la usafi nchi nzima kufuatia agizo la Rais, hali ya uchafu wa mazingira katika sehemu mbalimbali za mji wa Tabora imerejea tena, hali inayotishia usalama wa wananchi. Pendo Salu anaripoti.
Ni katika eneo la soko kuu la mji wa Tabora ambapo wananchi huuza na kununua bidhaa kila siku, ingawa hali ya uchafu uliokithiri katika maeneo haya imekuwa ni tishio kwa afya zao, hatua ambayo inapelekea wananchi hawa kushindwa kuvumilia.
Ndio kwa Tanzania tuna swala la kupuuza, tunapuuza sana, hatufuatilii vitu. Kwa hiyo kwa viongozi walioko chini wa manispaa na viongozi wengine wa maeneo haya kushirikiana na wananchi wao, mimi naona kama ndio wamepuuza kufanya usafi, kwa sababu hii tamko limeshatolewa na rais.
Kufuatia kipindi hiki cha masika, hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika maeneo haya ambapo maji machafu hutiririka hadi maeneo ambayo wafanyabiashara hawa hufanyia biashara zao, na hapa kilio chao wanakielekeza kwa serikali.
Watu wa manispaa, kwa sababu haitawezekana umati wote, hili ni soko, ukae katika hali kama hii, hairidhishi, haipendezi.
Na viongozi wengine ambao katika mazingira tunayoishi, basi tujitahidi kuambia wananchi kwamba usafi iwe ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu usafi ni sehemu ya maisha yetu, sio lazima rais aseme. Ni aibu kuona rais anasema eti sisi tufanye usafi.
Kwa mujibu wa halmashauri ya manispaa Tabora, imekuwa ikizoa taka ngumu chini ya kiwango kutokana na ukosefu wa vitendea kazi, ambapo uzalishaji kwa sasa ni tani zipatazo 120, huku uwezo wa halmashauri ni kuzoa asilimia 47 tu ya taka zote zinazozalishwa kila siku. Hii ikimaanisha zaidi ya nusu ya taka zinazozalishwa kila siku hubaki bila kuzolewa na hivyo kusababisha ongezeko kubwa la uchafu kwa mji wa Tabora. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.